Ni Nelka Spice hapa tena. Hello, karibu kwenye channel yangu ya YouTube channel. Naomba jamani, kama ni mgeni kwenye channel yangu basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili ninapoweza kupost video zangu huweze kuona. Leo nataka kuwafundisha kutengeneza namna ya kutengeneza seramu yako tu hapo nyumbani wewe peke yako. Ya ingredients ambazo ni naturally ambazo zitakusaidia kwa ajili ya ngozi yako mwenyewe. Cha kwanza kabisa kuna karoti. Unataka uwe na karoti, na cha pili uwe na manjano mbichi, cha tatu uwe na mafuta. Sasa tukianza karoti kama hii, kwa tuna karoti yako moja nzuri. Haya, alafu kuna manjano, manjano iko hivi guys. Kama kuna ambaye hajawahi kuiona, nafikiri mnaona vizuri. Hii ndo manjano, na ukiikata humu ndani, nafikiri mnaona ni ya njano hivi, labda niseme nifanye hivi, ni ya njano tu vizuri. Hii sasa, hii ndo manjano, sio tangawizi guys, hii ni manjano, nafikiri mnaiona vizuri. Sasa unachokifanya unatoka ukwarue hii manjano, ukwarue na ile karoti, ambao unapata kitu kama hiki. Kisha kwarua, na inategemea kwanza kikwaruzo chako wewe kikoje. Kama kikwaruzo chako ni chepesi, kile chenye nyembamba sana zitakuwa nyembamba. Ile cha kwangu mimi kiko kikubwa kubwa hivi, kinatoa makubwa makubwa hivi, sio kubwa sana actually, lakini ni ambazo zina uwezo wa kujitoa maji hapo. Basi baada ya hapo unatakiwa ununue mafuta ya nazi ya Minara, chupa zako kama mbili ama tatu, inategemea na wingi wa mafuta ambao unataka kutumia na ni kwa jinsi gani, yani ni namna gani unayapaka mafuta, kama ni kila siku siku ama kila siku asubuhi ukitoka, ni wewe mwenyewe unaweza kupaka mwili mzima, haijalishi, ni wewe tu mwenyewe. Hii inapunguza pia zile gharama za kwenda kununua seramu za mara, seramu za manjano zinauzwa mpaka 90,000, bobo kubwa lile, mtu anakupimia kijidogo hivi shilingi 15,000. Sasa inabidi sometimes ujiongeze tu, unanunua mwenyewe, unatengeneza mwenyewe. Baada ya hapo, ingredients nyingine ni vitamin C. Vitamin E, kama utakuwa unayo vitamin E unaweka. Na vitamin C huwa tunazipata kwenye, kama unaona utashindwa kwenda kununua ile vitamin C, kama vitamin C unachukua malimao, unaweza kutafuta maganda ya machungwa, ule unga wake ukaweka huko kidogo. Kwa namna hiyo utakuwa tayari ulishaipata. Vinginevyo inabidi tu uweke vitamini E, basi inatosha kwa ajili ya tu ya kupaka usoni. Sasa basi, baada ya hapo nachukua mafuta yangu ya nazi yale ya Minara, namimina humo. Yaani unamimina mpaka unahakikisha zimetota kabisa mafuta. Sasa kama hiyo hapo ni chupa yangu ya kwanza. Alafu sasa inatakiwa nimimine chupa ya pili. Hapa. Haya ni karibu robo lita guys. So hichi nafikiri ni mils mia ngapi? Hii mafuta ni mils 150. Kwa hiyo yamezidi robo. Na robo nahisi nafikiri ni 250. Sasa ikisha kuwa hivi, nafikiri unaona mafuta ni mengi, karoti ni imekuwa nyingi ya kutosha, na hayo manjano. Na ilaza hii usiku mzima mpaka kesho kama saa hizi ndio nitaenda kuichemsha, nichuje mafuta yangu kwa ajili ya kupaka kwenye uso wangu. Na pia kama una uwezo wa kuiweka siku mbili, siku tatu, wengine wanakwambia siku tatu ni wewe, lakini mimi naiachaga tu masaa 24. Baada ya masaa 24 nakuja naitoa, inakuwa imeshajiweka njano vizuri, imejitengeneza vizuri, yani mafuta mpaka utapenda. Baada ya hapo nikishachemsha nitachuja vizuri. Nikishachuja vizuri natumia, naweka kwenye spray bottle. Naanza kuwa napaka au kwenye chupa zako tu za kawaida ambao wewe unaona unaweza kurudisha kwenye hizo bobo za Minara, ni wewe tu mwenyewe na upangilio wako, ukawa unapaka kwenye uso wako kila siku asubuhi.
ama jioni. Ni mafuta mazuri sana na yanang'arisha guys. Kumbukeni manjano inatoa alama nyeusi kwenye mwili. Kwa hiyo unapopaka lazima utakuwa na ngozi inayong'aa na nyororo. Tujifunze kutengeneza vitu sisi wenyewe. Inatusaidia sana pia kuepuka gharama ndogo ndogo kama hivi. Guys, hebu jaribu, alafu paka, tumia, uje uniambie ni jinsi gani ngozi yako ilivyokuwa nzuri. Naamini utafurahi na utapenda wewe mwenyewe. Guys, kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yangu jamani, naomba ukasubscribe, niandikie kitu chochote, kama una swali, kama unataka kuwa na maelezo zaidi, unaweza ukaniambia chochote unachokihitaji. Ruksa. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Na msiache jamani kubonyeza alama kengele na kusubscribe ili muweze kupata notification za video zangu zingine zinazofuata. Karibuni jamani, bye bye katika kipindi kingine. Bye.